Moja kwa moja ameingia na anafanya kazi kubwa.
Baada ya kupata ushindi mnono kwenye NBC Premier League na pia ratiba imetoka, tumeona mko na Ahli Tripoli kuelekea kule Libya. Wapo ambao wanasema makundi wataingia wao tu, hakuna timu nyingine ya Tanzania ambayo itakwenda kuingia hatua ya makundi. Ahli Tripoli inaweza kuwazuia semaji?
Mpira wa miguu hautabiriki, lakini sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunaelewa ugumu wa kupata matokeo hasa katika nchi kama Libya. Hatujakwenda muda mrefu huko, kwa hiyo mazingira pia yanakuchanganya changanya, lakini lazima ukumbuke kwamba sisi ni Simba Sports Club. Tutapambana kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya makundi, hilo wala halina mashaka. Timu ya kutupeleka makundi ya kombe la shirikisho tunayo. Vijana wanatambua kwamba hayo ni katika malengo yao na ni katika malengo yetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunakwenda kujiandaa. Mechi ni mwezi wa 9, tutakwenda kufanya balaa kubwa hapo Tripoli.
Wawakilishi kutokea Tanzania kwenye mashindano hayo ni Simba Sports Club pekee. Ni sahihi kusema kwamba mabingwa ama wenye kashughuli zao wanarejea mzigoni?
Sijakuelewa.
Nyie mmebaki wenyewe ndio wawakilishi kwenye michuano hii. Ni sahihi sisi kusema kwamba wenye michuano yao wanarejea, kwa maana tutaona performance ambayo itairidhisha nchi, kwa sababu mmebaki wenyewe.
Coast ikatolewa?
Mmebaki wenyewe semaji. Kwani umefurahi?
Coast ikatolewa na yeye?
Katolewa kaka. Hili limekufurahisha?
Vibaya mno.
Ah kaka.
Nisiwe mnafiki. Una uhakika Coast ametolewa kaka?
Kosti shughuli yake imeishia hapo kaka.
West kwa mimi. Kapaya.
Mechi imeisha suluhu.
Eti Coast wametolewa
Imeisha bila bila. Aggregate 3-0.
3-0. Kwa Coast na Azam wametolewa.
Wamenyolewa.
Ni jambo la kufurahisha kwa namna moja na la kuhuzunisha kwa namna nyingine.
Okay.
Unajua sisi wakati tunashiriki michuano hii ya kimataifa, mafanikio tuliyopata yakawafanya watu waone ni rahisi kushiriki michuano ya kimataifa, lakini vile vile ikaongeza hamu, watu wakapata hamu ya kushiriki, of which ni kitu kizuri watu kupata hamu. Sasa ushiriki wa michuano ya kimataifa hayatokani na hamu, yanatokana na maandalizi na ubora wa timu. Lakini yote kwa yote, mimi niwape pole wale wote ambao wametolewa hatua za preliminary.
Preliminary.
Ni fedheha, ni fedheha kwao, lakini hilo lisiwatie unyonge. Sana sana hapa ningependa kuzungumza na Azam FC.
Azam FC.
Coast najua wao hawana cha kupoteza sana. Ningependa kuzungumza na Azam FC. Kwanza wamelitia aibu taifa la kwanza, yeah.
Okay.
Wamelitia aibu taifa. Na mimi kama Ahmed Ally nimefurahi sana.
Wamerudi kimya kimya.
Nimefurahi, wamerudi tayari.
Ah, wapo mjini.
Nimefurahi pakubwa sana Azam kutolewa, na hili siwezi kulificha hata kidogo. Furaha yangu haina kifani kusema kweli, sababu wao walidhani ni rahisi na walidhani ni kawaida, kumbe inahitaji a very strong commitment and a very strong team.
Kwenda ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo wametolewa, nimefurahi. Na wakati tunapambania nafasi ya pili tuliwaambia, you guys hamwezi Champions League, hamwezi Champions League jamani, hakunaga Geita Gold huko, hakunaga JKT na nani huko huko, nakutana watu wameuma meno vibaya vibaya, na hatimaye limewakuta baya ambalo mimi limenifurahisha.
Mna uhakika mtafanya mazuri?
Lakini ningependa kuwaambia kitu kimoja, wasikate tamaa na project yao, hawako mbali sana na mafanikio. Simba tumetawala hivi sasa soka la Afrika baada ya miaka 80 na kupita. Azam wana miaka 10 tu, si miaka 8, si miaka mingapi. Yaani tafsiri sahihi ni kwamba sisi wakati tukiwa na miaka 8 au miaka 10 aliyokuwa nayo Azam, na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi. Okay, muda umeisha.
Anaanza kugonga alama.
Na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi za Afrika Mashariki tukiwa na umri sawa na aliokuwa nao Azam hivi sasa.
Na Azam.
Ikaja kutuchukua miaka zaidi ya 80 sisi kuwa timu bora hivi sasa na kuwa timu tishio Afrika. Miaka, tafsiri yake ni kwamba Azam FC ana muda mwingi sana wa kuendelea kujifunza.
80.
Kwa hiyo asijikatie tamaa na asisikilize maneno ya watu wanaomzodoa, sijui ana hela na timu, sijui ana hela.
Asiwasikilize hao watu, aendelee kutengeneza timu. Muda utafika na yeye atachukua ufalme Afrika hapa na atafanya balaa kubwa. Ana muda wa kujifunza. Ili ufanikiwe Champions League lazima upitie madhila.
Kubali kuanguka.
Sisi tulifungwaga 5 5 5, mechi 5 tukala 15. Nakumbuka hiyo. Tumekwenda Kongo tukala 5, tukaenda Misri tukala 5.
Ahli.
Yaani ilikuwa ni kashikashi kweli kweli. Lakini mwisho wa siku hivi sasa tumesimama imara. Sisi ni katika timu tishio barani Afrika, tukishika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hata wao Azam wasikate tamaa, waendelee kupigania malengo yao, waendelee kujitutumua. Lakini ukweli ni kwamba nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu kukosea kwao kunawapa nafasi ya kujifunza zaidi.
Babu Zaka asikate tamaa.
Muda umeisha. Kutoka 7 na kila akiingia lazima afunge goli. Tafsiri yake ni kwamba ni silaha ya ushindi ya Mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids kwenye mechi anakaa anakuwa anazungumza na Valentino, anamwambia unaona pungufu A, unaona pungufu B, unaona C, ukiingia nenda akafanyie kazi. Na unamuona Valentino akiingia hachukui muda mrefu kupata goli, yaani akiingia ndani ya dakika chache za mwanzo, maana yake ni kwamba anaingia akiwa tayari na maelekezo, akiingia anakwenda kuyafanyia kazi. Ni faraja kubwa kumchukua mchezaji kutoka timu kama Geita na anakuja Simba Sports Club anakuwa na kiwango kizuri, ni jambo la kufurahisha. Yaani hajapata mshangao na hajapatwa na usubaifu wa timu kubwa. Moja kwa moja ameingia na anafanya kazi kubwa.
Baada ya kupata ushindi mnono kwenye NBC Premier League na pia ratiba imetoka, tumeona mko na Ahli Tripoli kuelekea kule Libya. Wapo ambao wanasema makundi wataingia wao tu, hakuna timu nyingine ya Tanzania ambayo itakwenda kuingia hatua ya makundi. Ahli Tripoli inaweza kuwazuia semaji?
Mpira wa miguu hautabiriki, lakini sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunaelewa ugumu wa kupata matokeo hasa katika nchi kama Libya. Hatujakwenda muda mrefu huko, kwa hiyo mazingira pia yanachanganya changanya, lakini lazima ukumbuke kwamba sisi ni Simba Sports Club, tutapambana kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya makundi. Hilo wala halina mashaka. Timu ya kutupeleka makundi ya kombe la shirikisho tunayo. Vijana wanatambua kwamba hayo ni katika malengo yao na ni katika malengo yetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunakwenda kujiandaa. Mechi ni mwezi wa 9, tutakwenda kufanya balaa kubwa hapo Tripoli.
Wawakilishi kutokea Tanzania kwenye mashindano hayo ni Simba Sports Club pekee. Ni sahihi kusema kwamba mabingwa ama wenye kashughuli zao wanarejea mzigoni?
Sijakuelewa.
Nyie mmebaki wenyewe ndio wawakilishi kwenye michuano hii. Ni sahihi sisi kusema kwamba wenye michuano yao wanarejea, kwa maana tutaona performance ambayo itairidhisha nchi, kwa sababu mmebaki wenyewe.
Posti ikatolewa?
Mmebaki wenyewe semaji. Kwani umefurahi?
Costi ikatolewa na yeye?
Katolewa kaka. Hili limekufurahisha?
Vibaya mno.
Ah kaka.
Nisiwe mnafiki. Una uhakika Costi ametolewa kaka?
Kosti shughuli yake imeishia hapo kaka.
West kwa mina mimi. Kapaya.
Mechi imeisha suluhu.
Eti Costi wametolewa
Aggregate 3-0.
3-0. Kwa Costi na Azam wametolewa.
Wamenyolewa.
Ni jambo la kufurahisha kwa namna moja na la kuhuzunisha kwa namna nyingine.
Okay.
Unajua sisi wakati tunashiriki michuano hii ya kimataifa, mafanikio tuliyopata yakawafanya watu waone ni rahisi kushiriki michuano ya kimataifa, lakini vile vile ikaongeza hamu, watu wakapata hamu ya kushiriki, of which ni kitu kizuri watu kupata hamu. Sasa ushiriki wa michuano ya kimataifa hayatokani na hamu, yanatokana na maandalizi na ubora wa timu. Lakini yote kwa yote, mimi niwape pole wale wote ambao wametolewa hatua za preliminary.
Preliminary.
Ni fedheha, ni fedheha kwao, lakini hilo lisiwatie unyonge. Sana sana hapa ningependa kuzungumza na Azam FC.
Azam FC.
Coast najua wao hawana cha kupoteza sana. Ningependa kuzungumza na Azam FC. Kwanza wamelitia aibu taifa la kwanza, yeah.
Okay.
Wamelitia aibu taifa. Na mimi kama Ahmed Ally nimefurahi sana.
Wamerudi kimya kimya.
Nimefurahi wamerudi tayari.
Ah, wapo mjini.
Nimefurahi pakubwa sana Azam kutolewa, na hili siwezi kulificha hata kidogo. Furaha yangu haina kifani kusema kweli, sababu wao walidhani ni rahisi na walidhani ni kawaida, kumbe inahitaji a very strong commitment and a very strong team.
Kwenda ligi ya mabingwa
Kwa hiyo wametolewa, nimefurahi. Na wakati tunapambania nafasi ya pili tuliwaambia, you guys hamwezi Champions League, hamwezi Champions League jamani, hakunaga Geita Gold huko, hakunaga JKT na nani huko huko, nakutana watu wameuma meno vibaya vibaya, na hatimaye limewakuta baya ambalo mimi limenifurahisha.
Mna uhakika mtafanya mazuri?
Lakini ningependa kuwaambia kitu kimoja, wasikate tamaa na project yao, hawako mbali sana na mafanikio. Simba tumetawala hivi sasa soka la Afrika baada ya miaka 80 na kupita. Azam wana miaka 10 tu, si miaka 8, si miaka mingapi. Yaani tafsiri sahihi ni kwamba sisi wakati tukiwa na miaka 8 au miaka 10 aliyokuwa nayo Azam, na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi. Okay, muda umeisha.
Anaanza kugonga alama
Na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi za Afrika Mashariki tukiwa na umri sawa na aliokuwa nao Azam hivi sasa.
na Azam
Ikaja kutuchukua miaka zaidi ya 80 sisi kuwa timu bora hivi sasa na kuwa timu tishio Afrika. Miaka tafsiri yake ni kwamba Azam FC ana muda mwingi sana wa kuendelea kujifunza.
80.
Kwa hiyo asijikatie tamaa na asisikilize maneno ya watu wanaomzodoa, sijui ana hela na timu, sijui ana hela, asiwasikilize hao watu, aendelee kutengeneza timu. Muda utafika na yeye atachukua ufalme Afrika hapa na atafanya balaa kubwa. Ana muda wa kujifunza. Ili ufanikiwe Champions League lazima upitie madhila.
Kubali kuanguka.
Sisi tulifungwaga 5 5 5, mechi 5 tukala 15. Nakumbuka hiyo. Tumekwenda Kongo tukala 5, tukaenda Misri tukala 5.
Ahli.
Yaani ilikuwa ni kashikashi kweli kweli. Lakini mwisho wa siku hivi sasa tumesimama imara. Sisi ni katika timu tishio barani Afrika, tukishika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hata wao Azam wasikate tamaa, waendelee kupigania malengo yao, waendelee kujitutumua. Lakini ukweli ni kwamba nimefurahi kwa sababu kukosea kwao kunawapa nafasi ya kujifunza zaidi.
Babu Zaka asikate tamaa.
Muda umeisha.
Muda.